Na wewe unayenisikiliza hapa nafikiri unateseka na Januari. Teseka kabisa, uchumi hausogei, unalalamika we mpaka na majirani wanakujua yule mama leo amekega kapita pale. Sasa Januari ni ngumu, my dear, ni mindset. Si ni miezi kama mingine. Eh? Hello? Hello? Si ni miezi kama mingine. Kinachotakiwa ni mindset ya kwamba Mungu ananitoa Disemba kwenda Januari, ananitoa Januari kwenda Februari, ananitoa Februari kwenda Machi. Na Mungu anatafuta watu ambao akili zao, ufahamu wao, mitazamo yao iko tayari kubadilika. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia akawaambia wale waliowatawala mtawatawala, waliokuwa wanakukua na kukutesa ninyi mtakaa juu yao. Sasa huwezi kwenda kumtawala mtu ukiwa na mindset ya utumwa. Yaani if God wants to rise, kama Mungu anataka kukuinua, amekutoa kwenye mavumbi, amekuvika suti kama mchungaji hapa. Ulikuwa unashindia kaptula, suruali haieleweki, Mungu akakupa suti. Lazima utembee kisuti suti yani. Lazima utembee kisuti. Mungu, hujawahi kuona watu wenye magari bwana, akitolewa kwenye IST akapandishwa kwenye lenji, hata kutembea kwake kunabadilika, hata ufunguo tena haweki mfukoni. Kuna new mindset. Kuna new mindset. Kwa hiyo Mungu anahitaji 2026 watu wenye mitazamo mipya, watu wenye akili mpya, watu wenye maono mapya, watu wenye nia mpya. We cannot move in 2026 kama tunatembea na mitazamo ya 2025. Dear, never. Kama unahitaji mafunuo mapya katika ulimwengu wa kiroho, lazima hata kuomba kwako kubadilike.